Alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana shehe kufika hapa kwako.
Aha. Naomba ueleze kama mwanzo ulivyonieleza.
Sawa sawa.
Aha.
Shehe, mimi nina matatizo kati yangu na mama yangu.
Mm. Mhm.
Kwa kweli matatizo haya yamenisababisha karibu kurukwa na akili. Shehe, sisi ni wakazi wa hapa Dar es Salaam. Mume wangu ni mfanyabiashara wa vifaa vya magari, huwa anavifata Dubai wakati mwingine.
Mhm.
Yeye huwa ni kawaida yake kwenda kuchukua mzigo na mimi nabaki Kariakoo nauza.
Naam.
Safari moja akanambia mimi nifate mzigo Dubai,
Mzigo wa nini?
hizo spare.
Ah, mnashughulika na spare.
Na yeye akabaki dukani
Mnauzia hapa hapa Dar es Salaam?
Kariakoo.
Ah, Kariakoo.
Ndio,
Mhm. Mitaa ile kweli spare zinauzwa
ndio. Nyumbani nilimwacha yeye, watoto wangu wako shule wanasoma boarding wawili, lakini kuna vijana wa kazi. Mmoja ni si vijana wa kazi hasa, lakini mmoja ni ndugu yangu.
nyumbani kwenu, ambayo eneo hilo ni hapa hapa Dar es Salaam mnaishi?
Hapa hapa tunaishi Mbezi.
Ah, mnaishi Mbezi.
Eh,
Ah, kazi Kariakoo, kuishi Mbezi.
ndio,
Ukaenda wewe mara nyingine Dubai, mara nyingine anaenda mumeo. Safari hii ukaenda wewe.
ndio.
Ehe, ikawaje?
Wakati nikiwa kule, maanake sikumwaga mamangu kwamba nitaenda Dubai, kutokana kwamba ni taratibu zetu, sikumpigia.
Ambayo mama yako ni huyu eh?
Eh, yeye yuko mkoani, haishi hapa Dar es Salaam.
Ehe. Ah, wakati huo yupo mkoani,
Eh,
ambao ndo nyumbani kwenu, sio?
ndio.
Aha.
Mama akatoka kule kwa nia ya kuja kutusalimia, lakini mimi hakunikuta.
Mm.
Kwa hiyo alimkuta mkwewe pamoja na hao wafanyakazi,
Mm. Mkwewe kwa maana mumeo wewe.
mume wangu mimi.
Ikawaje baada ya hapo?
Mi nilifanya shughuli zangu kule nikarudi, sijui kilichoendelea huku nyuma,
Mm.
lakini wakati nimerudi nilifurahi mimi binafsi kumkuta mama pale, nikamkaribisha, lakini hakuwa na uchangamfu ule anaokuwa nao siku zote.
Sogeza spika hapo. Aha. Naam.
Na nikamfuatilia, nikamwona wakati mwingine ni mwenye kulia, nikawa namdadisi, kwani nyumbani kuna matatizo, hataki kuniambia ukweli.
Mm.
Mume wangu naye nikamwona hana utulivu, hatulii nyumbani, yani wakati wote akirudi ni usiku sana, hakai pale nyumbani, yani wote naona kama wamebadilika.
Hapo kidogo nafikiri mtazamaji hajaelewa na mimi pia sijaelewa. Mama yeye hana utulivu wa vipi na mume hana utulivu?
Mama ni mwenye huzuni saa zote, na mume wangu zile ratiba zake zikawa zimebadilika, yani si mwenye kutulia nyumbani.
Ah,
Anaweza yani akaondoka kazini siku zote, hurudi baada ya isha tu, lakini anarudi usiku mkubwa, na akiondoka ni asubuhi, humwoni tena.
ndiyo.
Shehe, yani wallahi wakati mwingine wanatamani ardhi ipasuke wingi.
Kwa nini?
Hata hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu na mjomba wangu ndo amenipoza poza, na mjomba akanishawishi nije hapa baada ya kuona vipindi vyako. Anyway, nitaendelea, Mungu atanipa nguvu.
Haya, hebu tueleze pointi hasa. Aha.
Siku moja nikaingia chumbani kwa mamangu. Kwa kweli shehe, nilivyoingia chumbani kwa mamangu nikamkuta anaswali, analia.
Mm,
Anyway, mimi nikamwacha, nikajua labda pengine ana matatizo yake, pengine na mzee kijijini hakunambia. Nikarudi chumbani kwangu. Basi asubuhi akanipa kwa unyonge, akaniletea barua, kisha akarudi ndani.
mm, mm,
Nikaichukua ile barua nikasoma, lakini shehe, kilichoandikwa ndani eti mama anasema ametembea na mume wangu na ananitaka radhi sana. Amemwomba Mungu amsamehe, lakini anaona kwamba kwa sababu anasema kwamba anahisi msamaha kwa Mola wake haukubaliki mpaka anitake radhi mwenyewe. Shehe, nilikuwa na hali mbaya sana siku hiyo, sikujali kama ni mama yangu.
Alifanyaje?
Pembeni nilijikuta namvamia mamangu kama simjui. Nilimng'ata, nilimpiga na nikamfukuza kwangu. Mume wangu mpaka sasa hivi sitaki hata kumsikia jina lake, yaani hata lile jina lake sitaki hata kumsikia.
Kwa hiyo mume wako yuko wapi?
Sijui shehe, pamoja nataka suluhu, lakini sitaki kumsikia kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo pale nyumbani kaondoka.
Amenifanyia kitendo ambacho sitokaa nikisahau katika maisha yangu. Sheikh Othman, nakuambia sitokaa nisahau unyama alionitendea yule mwanaume na huyu mwanamke.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Najua mlishagombana, yalisha.
Najua.
Nisikilize sasa, umeelewa vizuri. Nikuombe tu kitu kimoja, kwa sababu hapa ni sehemu ya kupeana nasaha na kuelewana, si sehemu ya ugomvi kama mahakamani.
Ndio.
Hata mahakamani hakuna ugomvi. Kwa hiyo ninachokuomba kwa hivi sasa, huruhusiwi kumvunjia adabu mama, na ndio maana nikawa nasema tokea mwanzo kule juu nilikwambia kama mnahitaji suluhu na mimi, kuna baadhi ya sharti nazihitaji, kwamba hata ikume vipi uhakikishe unazuia hisia zako. Kulia huwezi kukatazwa kwa sababu ni uchungu, ni rahmatun min Allah.
Najitahidi shehe, najitahidi.
Lakini jambo la pili, mara zote watu wengi nawaonya kwamba mimi mwenyewe sina nguvu za vurugu, kwamba mtu haruhusiwi lugha za matusi pia na kumkejeli mwenziwe, lakini pia wala mtu haruhusiwi tena kupandisha mori kwa mwenzi wake. Sasa inauma sana, na ni kweli makosa ametendeka. Usiseme huyu mwanamke, sema huyu mama. Nisikilize, umeona, sema huyu mama ndo mamako, hata kama kafanya nini, ndo amekuzaa, ndo amekuzaa, ndo amekuzaa, na wala hicho alichokukosea wala bado hata tukilinganisha malipo hayalingani na ile kukuleta kwake duniani. Nitasema mengi naye tutamsikiliza, najua umestahimilia. Sasa pia nilikuomba kule juu kwamba kama unahitaji suluhu, basi nakuomba yale nitakayoyasema au hukumu nitakayoitoa muwe mnakubaliana na hukumu hiyo. Sasa naomba usibadilike, najua mambo yakizungumziwa yanaleta uchungu tena. Tuzungumze yale yaliyokuwepo, tuzungumze yaliyokuwepo. Pole sana, pole sana. Na makosa ni kuteleza. Ukisikia kuteleza mama, zallatin, mtu hatelezi kwa maksudi. Ingekuwa kuteleza kwa maksudi, mtu asingevunja mguu. Mtu anaweza akateleza na usafiri na pikipiki akaumia, akateleza kwa miguu yake akavunjika pahala, lakini akateleza kumkosea mwanawe, na imani sio roho yako. Sasa ile kujiweka huru, hebu tuelezee mama, kulitokea nini na ulimwomba vipi radhi mwanao? Naomba kidogo nikupe fursa, hebu zungumza kidogo.
Kwa kweli yani shehe, nashindwa hata jinsi ya kujielezea. Sijui ni ibilisi gani amenikuta kutokana na tendo ambalo nimelitenda. Hata mwanangu nimejaribu kumwomba msamaha, mwanangu alinifukuza, nilishindwa.
Na alipokufukuza ulijiweka katika hali gani?
Nilijiweka katika hali ya unyonge sana, nilijiuliza, nashindwa kujielewa. Na baadaye katika kukaa Kwenda hospitali kwa sababu nikawa naumwa umwa,
Ongeza sauti kidogo.
Nikawa naumwa umwa kwenda kujipima, kajua muda presha, kumbe nina ujauzito shehe. Sasa siwezi kujua kama hata familia yangu wataniweka katika fungu gani, na mwanangu sijui kama atanisamehe vipi shehe.
Mama, umesemaje?
Subiri, nitakupa maiki.
Hapana shehe, sijamsikia vizuri. Anasema ana ujauzito. Shehe, sijalijua hilo la ujauzito, mnazidi kuchoma moyo wangu. Mama, umesema ni mjamzito?
Nashindwa hata kukuelezea mwanangu, sinifanyeje.
Yaani
Kwa hiyo shehe, nilikuwa nimekuja tuombe suluhu kwako, hilo mwanangu anisamehe. Sitamwahidi nitampa nini, ila nimekuja kuomba suluhu kwako ili mwanangu anisamehe.
Utanipa nini mama?
Sina cha kukulipa mwanangu, ila mi nikiwa kama mzazi wako, ni shetani ndio alionipitia.
Nilikuwa natafakari kumsamehe, lakini kwa hili mama, kumbe ni mjamzito.
Naombeni kidogo.
Mtoto ataitwa nani? Ni nani
Sikilize, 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 sikilize anti, nisikilize. Hapana,
Shehe, naumia.
Najua una maumivu makubwa. Hapana, najua. Nisikilizeni kitu kimoja, ili jambo limeleta simanzi na ni zito. Insha Allah kwa pamoja, hasa wewe. Hebu mama mpe maiki, nitarudi tena kwako, samahani, litaendeleza. Mpe maiki kidogo, nitarudi kwako, yataisha, yataisha. Najua shetani, naomba ushike hiyo spika. Najua shetani huwa haji katika kipindi cha raha, anakuja kipindi watu wamefarakana matatizo, na anatutia joto katika miili yetu. Naomba tumsalie Mtume mara 10, sote tutaitikia kumsalia Mtume, alafu tutaendeleza na hii suluhu insha Allah, kwa sababu lengo letu tunataka itengenezeke. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Mwenyezi Mungu atuweke sawa nafsi zetu kupitia Qur'ani na kupitia baraka ya sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba umpe mama maiki. Samahani mama, pole sana, pole pole, inshallah khair. Unasema mama umepata ujauzito.
Ndiyo shehe.
Mwanao uliteleza na hebu kwanza, ilikuwa mazingira gani baada ya kumkosa mwanao? Ulikuwa una ada umsubiri au nyumba ni kubwa, na kwa nini hukuondoka, ulibaki pale nyumbani pengine?
Yule mkwe wangu alinishawishi akasema, mama, vumilia, umsubirie.
Alikwambia pengine hatochelewa kurudi, sio? Lakini kihakika mama, wewe hukuwa na tatizo, ni yule ndo kakuanza.
Ndio yule kanianza na ibilisi tena ndo kama hivyo kaniingia, vishawishi vikanishika.
Na haya, na pengine ilikuwa ndo hiyo mara moja tu kama ibilisi au ilikuwaje? Samahani kidogo.
Kipindi cha nyuma alikuwa ananitumia message za mapenzi Akaniambia mama mkwe nakupenda.
Yo.
Basi tena ndio hivyo tena na vishawishi, akawa ananitumia pesa, ndio alivyokuja tena.
Huyu ni mwanao wa kumzaa kabisa?
Ni mwanangu wa tatu.
Ni mwana wa tatu. Na kipindi hicho mama, ulichukua hatua gani wakati anakuambia huyo mkweo maneno kama hayo?
Kwanza nilikasirika, nikamwambia wewe ni mkwe wangu. Akajaribu kunirubuni na pesa, kwa sababu pesa ni shetani na maisha ya kijijini nayoishi. Basi nikakubali tu.
Mama, lakini mimi siwatumiagi pesa nyie.
Mwanangu, inabidi tu nisamehe.
Sasa mama, samahani kidogo, huu ujauzito ni wa mzee au ni wa huyu bwana?
Basi ni wa huyu kijana.
Kwa nini usingelistiri hata tukasema pengine ni mzee labda? Kwa nini moja kwa moja umeamua kusema hivyo, au unahisi ndo utakuwa umefanya toba iliyokuwa sahihi?
Hapana,
Na mzee hili la ujauzito analijua?
sikumwambia kwa sababu angeshangaa ujauzito huo nimeupata lini, kwa sababu siku zangu nimezipata karibuni na ndo nikizipoisha nikaja huku.
Haya, sasa hili jambo mama ni kubwa sana, na inshallah kheri. Na mzee naye nitahitaji tuzungumze naye kufanya nasaha hii nzito na kubwa sana hii. Naomba nizungumze kidogo na binti yako inshallah kheri, watatu kumzaa. Naomba niongee naye kidogo. Dada, mpaka sasa msimamo wako ni upi kwa mama na mume wako hatimaye?
Shehe, kwa kweli nimezidi kutibuka kutokana na hili nilolisikia hapa. Ikuwa radhi pengine ningemsamehe kama hivyo anavyosema amerubuniwa, lakini kumbe ni mjamzito. Shehe, mimi huyo mtoto nitamuitaje? Kwa sababu ujue mimi nimezaa na yule mwanaume shehe, nimezaa na Juma mimi, alafu leo tena mamangu anakuja kuzaa na Juma. Inavyoelekea sijui mamangu anakuwa ni hasidi kwangu ninavyoona mimi, sielewi. Kumbe anamshawishi siku zote, mbona hakuniambia? Nimemnyima nini mimi huyu? Shehe, mimi siko radhi. Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini siko radhi kumsamehe mama. Nafikiri maasidi wangu ni watu wa mbali, lakini kumbe ni mama. Na anatamka mbele yako wazi wazi kwamba yeye ni mjamzito. Mimi huyo mtoto nitamuita nani shehe? Hebu niambie tu, hata wewe mwenyewe fikiria, nitamuita nani huyo mtoto? Ni mdogo wangu au ni mdogo wa mwanangu mimi? Atakuwa mdogo wake mdogo mwanangu mimi au atakuwa mdogo wangu mimi? Hakuwaza hilo. Pamoja kwamba tunakatazwa, ni laiti hata kama angeitoa hiyo mimba, lakini ameacha makusudi. Shehe, utanisamehe, naumia.
Nisikilize sasa, naomba nielezee kwa sababu hata nami nijikaze, kwa sababu jamii inaenda pahala pakubwa sana, na hizi ndo athari za dunia. Tunaona mambo ambayo kwa unyonge mkubwa waliopita kabla yetu hawajakutana na vituko kama hivi, lakini haya mida mama ameyaeleza, mi nimemuelewa mama, nimemuelewa sana.
Shehe, ni wewe, lakini mimi sijamuelewa.
Sasa nisikilize niseme, nipe na mimi fursa niseme, maanake hata na mimi nijikaze kusema. Nitatumia hii, tumia hiyo tu. Kitu cha mwanzo naomba mnipe masikio tusikilizane. Mama, upo tayari kunipa masikio?
Ndio shehe.
Ukhti, upo tayari kuniazima masikio yako?
Shehe, ndo maana nimekuja hapa.
Haya basi, hii ni sehemu ya dini, ni sehemu ya nasaha, na matatizo haya yanaonekana makubwa, lakini naamini yatakuja makubwa zaidi ya haya.
Sawa.
Audhu billahi minashaitani rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.